Sababu ya Mbeya vijijini yanafanana na ya Tanzania nzima, naomba nianze kwa kusema serikali ya Chadema kuanzia tarehe 28 Oktoba, 28 ya mwezi ujao, serikali ya Chadema itaondoa manyanyaso yote. Manyanyaso yote. Sasa manyanyaso hayahitaji utumie hela. Kuondoa manyanyaso haihitaji kutumia hela. Inahitaji kutumia hela kuondoa manyanyaso? Ni kusema hivi, na ndicho nitakachosema. Katika serikali ya Chadema hatutakubali na hatutaki mwananchi yeyote anyang'anywe mali yake, anyang'anywe biashara yake, anyang'anywe riziki yake kwa sababu yoyote ambayo sio halali. Moja. Mbili, tunafahamu sisi na mnafahamu nyewe wananchi kwamba vitambulisho vya machinga ni wizi mtupu. Siku mmechagua rais wa Chadema itakuwa ndio siku ya mwisho kulipa vitambulisho vya machinga. Itakuwa ndio siku ya mwisho kulipa kitambulisho cha nini? Kitambulisho cha machinga. Na tutaanzisha, nimesema kwa sababu TRA wanafilisi wafanyabiashara wetu, tutapeleka mswada wa sheria bungeni katika siku 100 za kwanza kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu popote walipo, wakubwa na wadogo, hawafilisiwi tena na TRA. Tufanye marekebisho makubwa ya mfumo wetu wa kodi ili kuhakikisha kwamba kodi unayolipa haikuui. Mungu anajua na nyie mnafahamu, miaka 5 ya Magufuli wafanyabiashara wetu wengi wamekufa kwa presha kwa sababu ya kubambikwa makodi yasiyolipika. Siku 100 za kwanza tutapeleka mswada wa sheria kubadilisha utaratibu wa ulipaji wa kodi wa Tanzania hii ili kuwe na kodi ya haki. Hatusemi watu wasilipe kodi, tunasema walipe kodi wanayoweza kuilipa. Kama Rais Magufuli, sitaki kuwa kama Kikwete, sitaki kuwa kama Mkapa, sitaki kuwa kama Mwinyi, sitaki kuwa kama Nyerere. Sasa niwaambieni kwa nini. Mwaka 78 Nyerere akiwa rais alisema hivi kwenye mahojiano na shirika la habari la Uingereza BBC. Alisema, kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania, mimi Rais Nyerere nina mamlaka ya kuwa dikteta. Nina mamlaka ya kuwa dikteta. Tuna katiba tangu mwaka 62 ambayo imempa rais wa nchi hii mamlaka ya kuwa dikteta. Na hayo ni maneno ya Mwalimu Nyerere. Sasa mimi sitaki kuwa rais mwenye mamlaka ya kidikteta. Mimi nataka kuwa rais wa katiba mpya ya kidemokrasia, katiba itakayoruhusu uhuru, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa bunge, uhuru wa kuabudu, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kuikosoa serikali, uhuru wa kuondoa viongozi wa hovyo. Serikali itakayoheshimu haki za binadamu, serikali itakayoruhusu wananchi kuchagua viongozi au chama wanachokipenda. Huyo ndio aina wa rais ninayetaka mumchague mwezi ujao, rais wa uhuru, wa haki na wa maendeleo ya watu, rais ambaye hatanunua ndege wakati wananchi hawana maji.
Mie. Sawa sawa. Kwa hiyo nawaombeni sana. Tarehe 28 ijayo ya mwezi ujao ni kwa ajili yetu wote, ya kila mmoja wetu. Sio tarehe ya kumpa Tundu Lissu ulaji, ni tarehe ya kumpa Tundu Lissu dhamana. Dhamana. Nyerere alituambia miaka mingi iliyopita, cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu kwa manufaa yangu binafsi. Huyo ndiye rais mtakayemchagua tarehe 28 Oktoba. Nanipata? Na nawaombeni kwa hiyo. Tuna wagombea udiwani hapa waliobaki 25. Wachagueni wagombea wetu wa udiwani wote. Mgombea wetu wa ubunge China amerudishwa baada ya kuenguliwa. Madiwani nyosheni mikono. Wote wote wote. Mgombea wetu wa ubunge China amerudishwa, si huyo hapa? Sasa kura za Mbeya vijijini zote ziende kwa China. Sawa sawa. Nanipata jamani? Alafu kwenye urais ni ama zangu ama za jiwe. Ama zangu. Sasa mtapeleka kura kwa jiwe? Mtapigia jiwe kura? Nawashukuruni sana Mbeya vijijini, Mungu awabariki. Nawapenda sana Mbalizi, asanteni sana.